Kwa hiyo pichi ya Manungu inaruhusu sana kucheza. Kwa walikuja kuenjoy mechi, nataka mechi ichezwe, yani watu waonyeshane ufundi, lakini ufundi haukuwepo mara nyingi kwa Mbeya City, ilihitajika power kutafuta matokeo, lakini kwa Mbeya City ni sawa kwa sababu alikuwa away. Yeye kwa sababu yuko nyumbani hahitaji kupata ile quality ya ligi kuu Tanzania bara, lakini sasa michuano ya NBC Championship League ina test yake, na hata yeye pia amekubali ana uzoefu mkubwa na Championship. Hii ndo mara yake ya kwanza anafundisha. Kwa hiyo kauli kama zile manake zina maana ya vitu vingi kutokana na mabadiliko na nature yenyewe ya ligi ya NBC Championship.
Sawa, na nature yenyewe ya ligi ya NBC Championship. Huo ni mchezo wa Mtibwa Sugar ambao alifanikiwa kuibuka na ushindi wa mabao 2-0 dhidi ya Mbeya City. Alex Ngereza, tuzungumze kidogo kuhusiana na mchezo huu. Mchezo ulianza kwa taswira tofauti kidogo, ambapo unaweza kusema kipindi cha kwanza ni kama Mtibwa Sugar alichukua sana mchezo. Lakini kipindi cha pili kuna hali ikaenda kubadilika. Mbeya City wakaenda kubadilisha kidogo, kuona wana possess, wanabadilika, wanatengeneza mashambulizi, lakini katika nyakati hizo ndo wakati ambapo unasema ni kama walipigwa ngumi ya uso. Kwa maana kwamba wakaenda kufunga bao la pili ambayo ilikuwa ni pia ni kwa changamoto ya mkwaju wa penalty.